Nafikiri watu wa TAKUKURU mko hapa, mara PC na vyombo vyote vya ulinzi na usalama mko hapa. Yaani watu hawa mkiwabainisha kabisa ni kukamata sweka ndani moja kwa moja huko mahakamani. Na katika hili mimi nataka niwathibitishie vizuri kwamba kwa kweli sitakuwa na mchezo na kucheka na raia yoyote. Na hii ndio sifa yangu tangu nazaliwa. Katika sifa ambayo huwa haijongei kwangu ni ulemavu wa kudumu, ni kuto kuruhusu masuala ya utovu wa kinidhamu. Sijajengewa sana hofu ya kuogopa jambo. Ndio tatizo langu tena. Yaani huo nao ni ulemavu. Huwa sijajengewa hofu ya kuogopa jambo. Huo nao ni ulemavu.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na watumishi wa umma wa eneo la Rusumo lililopo mpakani mwa Tanzania na Rwanda wakati akitoa maelezo juu ya changamoto iliyowasilishwa na mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba Ruhoro kuhusu kilio cha wananchi juu ya madai ya fidia kwa wale waliopisha mradi wa umeme ambao unaendelea mpakani hapo.
Na complementary kidogo tu moja kwa upande wa changamoto ya backward flow ya maji ambayo iliathiri mashamba makubwa sana ya wananchi, na compensation aliyoisemea hapa Mheshimiwa DC ya wananchi 1041 ambao wanatakiwa kupewa fidia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaingia ndani kwenye hilo jambo na utagundua kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yake walifanya kazi kubwa iliyotukuka. Tathmini ya awali ilikuwa ni shilingi bilioni 9 za compensation, lakini huyu mzee huyu kazi iliyofanyika hapa ilishusha kutoka shilingi bilioni 9 mpaka shilingi bilioni 4. Na kwa kuzingatia kwamba wenzetu wamepewa ruzuku, sisi tumepewa mkopo, whatever increment, overstatement, exaggeration ina direct implication kwa nchi yetu kwa maana ya kulipa ile loan. Kwa hiyo kutokana na kazi hizo kufanywa na timu mbili tofauti, kuna upande unasema sisi tulikuwa sahihi, malipo yanayotakiwa kufanyika ni bilioni 9. Lakini kuna upande mwingine umekuja kufanya tathmini unasema hapana, sisi tulijiridhisha kaya fulani, jina fulani, hiki hakikuwemo, naye amekiri hiki hakikuwemo. Hao wazalendo nao wanasema kwa kweli hapa fedha inayotakiwa kulipwa ni shilingi bilioni 4. Sasa mimi mwakilishi wa wananchi ninachosema, leta bilioni 4 wananchi wangu wapate nini? Wapate pesa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikafikiri ni vizuri nifafanue kidogo upate kwa undani picha namna ilivyo ili uweze kutusaidia ili wananchi wangu 1041 waweze kupata hiyo compensation. Kwa hiyo kwa maana hii taasisi mbili za serikali, kuna upande kama umesusia na kuna upande mwingine unapushi ili fedha ile iweze kuja ili wananchi wangu waweze kupata fidia.
Jambo la fidia alilozungumza pia mheshimiwa mbunge, karibu bilioni 9 kwa bilioni 4. Unaweza kuona hapa namna gani watu ambao hawana huruma na nchi. Na pengine fedha zinakuja kutoka wewe umekufa. Ndivyo ilivyo. Pesa zinakuja kutoka umestaafu. Ukija kwa Chalamila unaambia bwana mwenzako nilitega mtego kidogo pale, kuna kama bilioni 5 bwana hamna, nisaidie angalau hata wewe milioni 500 utabaki nazo. Nakwambia haina shida, hizo milioni 500 zitafanya kazi ya umma. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo watu wanafanya vitu ambavyo havina aibu, havina miguu wala havina kichwa. Wananchi wanasubiri kulipwa fidia zao, wapo walioathirika kabisa. Lakini mtu anakwenda kuongeza mataarifa na madata ambayo hayana maana yoyote. Kwa mimi nafikiri watu wa TAKUKURU mko hapa, mara PC na vyombo vyote vya ulinzi na usalama mko hapa. Yaani watu hawa mkiwabainisha kabisa ni kukamata sweka ndani moja kwa moja huko mahakamani. Sheria zikafuate mkondo wake, lakini aone kwamba chombo cha dola kiko madhubuti. Na katika hili mimi nataka niwathibitishie vizuri kwamba kwa kweli sitakuwa na mchezo na kucheka na raia yoyote. Na hii ndio sifa yangu tangu nazaliwa. Katika sifa ambayo huwa haijongei kwangu ni ulemavu wa kudumu, ni kuto kuruhusu masuala ya utovu wa kinidhamu. Hiyo ndio sifa yangu mimi ya kudumu. Iwe mahali popote. Huwa mara nyingi sijajengewa sana hofu ya kuogopa jambo. Ndio tatizo langu tena. Yaani huo nao ni ulemavu. Huwa sijajengewa hofu ya kuogopa jambo. Huo nao ni ulemavu. Kwa hiyo utakapofanya mtu yoyote kwa cheo chochote, huwa siwezi kusita kufanya maamuzi ya aina yoyote. Lakini hoja msingi sio kutishia wewe. Hoja msingi ni mimi na wewe tusafiri pamoja. Tunatakiwa tufanye kazi collectively ili angalau mambo yaweze kwenda katika kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini kujisaidia sisi wenyewe. Unajua tunapendaka sana kusema tumsaidie Mheshimiwa Rais. Hivi mshahara unaopata anapata Mheshimiwa Rais? Kwa hoja ya kwanza ni kwamba kupitia haya hata sisi tunafanyaje? Tunaishi, kwa sababu utapata mshahara.
Kupitia mshahara wako unaopata tayari unakuwa umekwisha fanya majukumu ya nchi. Kwa hilo ni jambo moja la msingi sana, na naomba sana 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 tusaidiane sote ili angalau tuweze kwenda vizuri.